Bana, ili ugundue kwamba nyumba yako inavuja, lazima mvua inyeshe ili uweze kugundua pale panapovuja. Ndivyo ambavyo naweza kusema baada ya Young Africans kupoteza mchezo wa pili mfululizo. Kipigo hiki cha pili kimekwenda kushtua kidogo cha mabao 3-1, kipigo ambacho amekipata kutoka kwa Tabora United. Mengi yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi Young Africans na wao sasa ziko kampeni za kutaka kuondoka Azam Complex Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Hawataki tena kutumia uwanja huo kwa maana ya kwamba wanaona kama vile kuna mambo hayako sawa. Wengi wakizungumza kwa aina tofauti tofauti ya maneno yao, wengine wanasema gundu, wengine bahati, wengine sijui tunahujumiwa. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli, lakini tutakwenda kutazama kitaalam zaidi na brother Geoffrey Mwamnyanyi namna ambavyo Young Africans wana hiyo shauku ya kutoka Azam Complex, wapi wanaelekea, lakini utakwenda pia kusikia namna ambavyo uwanja huo unachangia kwa kiasi gani wao kupoteza, kama si kweli nini hasa kifanyike ili Young Africans warejee kwenye mstari yao. Hatujawazoea hivi ya hii Africans. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Brother Geoff, mambo vipi?
Safi Sisco, Mungu mwema, silalamiki.
Uko vizuri? Uzima upo wa kutosha?
Ya Mwenyezi Mungu mkubwa, tuko hai.
Ndio.
Naam.
Young Africans mengi yanazungumzwa juu yao, hasa la kutaka kukimbia kwenye uwanja wa Chamazi Azam Complex, wakiamini kwamba imekuwa ni sehemu kubwa ya wao kupoteza mchezo wao. Unafahamu vizuri sana soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni kweli uwanja wa Azam Complex ni sababu ya Young Africans kupigwa ama kuna nini nyuma ya pazia kwenye soka letu la Kiafrika na Kitanzania Tanzania?
Kiwanja kinaweza kuwa ni sababu ya timu kutokufanya vizuri,
Yes.
lakini kinaweza kuwa sababu ya kutokufanya vizuri kama hakitoruhusu ubora wa kiuchezaji uthibitike ndani ya hiko kiwanja.
Yes.
Ukiutazama uwanja wa Azam Complex ni moja kati ya viwanja vichache ambavyo sehemu yake ya kuchezea kwa Afrika vina standard ambayo viwanja vingine havina.
Yes.
Yaani kwa mfano ukienda kwenye aina ya ile nyasi bandia iliyoko pale Azam Complex,
Ndio.
ni uwanja wa TP Englebert Mazembe peke yake ndio ambao unaweza kufanana kwenye ile standard ya nyasi ambayo uko nao.
Yes.
Viwanja vingine kwa sehemu kubwa Afrika Mashariki na Kati vinakuta nyasi zake ziko chini ya grade ambayo Azam Complex na ule wa Mazembe wako nayo.
Yes.
So ukienda kwenye classification ya ubora wa uwanja,
Yeah.
itakukatalia kusema kwamba ni uwanja unasababisha hayo mambo kutokea.
Ndio.
Lakini mpira pia una imani zake ambazo kwa sehemu kubwa zimekuwa zikitawala, ambazo kwa Afrika na maeneo mengine zinaweza kuwa na nguvu kiasi ambacho usipokuwa makini unaweza kukuta unaharibu mpaka saikolojia ya wachezaji kwa sababu ya hicho ambacho unakiamini.
Yes. Yeah.
Na kwa dhana ya jinsi ambavyo mambo yanakwenda, dhana hiyo ambayo naisema ya kuamini kwamba ni swala la watu pengine kurogana, watu pengine sijui kubahati, watu pengine sijui kufunga uwanja watu wasifanikiwe, inaweza kuchukuliwa kama dhana inayoweza kutengeneza pia changamoto kwa wachezaji.
Okay.
Yaani badala ya kuanza kuanalyze masuala ya kiufundi na masuala ya kimbinu, watu wanaweza wakapeleka hoja ya imani kama sehemu ya zuio la ubora wa timu kwenye eneo la kiufundi na kimbinu.
Ndio.
So mimi ukiniuliza nitakwambia mimi si muumini wa dhana ya imani ya bahati kwenye eneo.
Yes.
Mimi nataka kuamini ubora wa timu kwenye mbinu na aina ya wachezaji kwenye kushindana.
Ndio.
Na ndio maana kwa mfano kusema Afrika hapa sisi tunafahamu kama unapata nafasi ya kwenda nchi kama Nigeria,
Yeah.
miji ya Lagos na Abuja inatofautiana. Abuja ni kama unavyoona unasema Dodoma labda. Lagos ni kama ilivyo Dar es Salaam hivi. Hapo ndo kuna shughuli nyingi za fujo za hapa na pale.
Yeah.
Lakini kwenye dhana ya hiyo ni dhana ya ki structure ya kiserikali na kiuchumi.
Yes.
Lakini kwenye dhana ya imani watu wengi wanaamini kwamba pengine Nigeria ndio kuna uchawi wa viwango vya juu, sio?
Yeah.
Wengine wanakuambia ukitaka uchawi wa viwango vya juu uko Kongo. Wengine wanakuambia bana, wewe hujafika Msumbiji wewe, kuna watu wana Watu wanapuliza kweli kweli.
Ndio.
Lakini hujawahi kuona haya mataifa yote ambayo tunazungumza pengine amechukua World Cup. Umenielewa eh?
Yes.
Na pengine wangekuwa wanachukua hata AFCON tu pekee mara nyingi kuliko timu nyingine yoyote ile. Ni kwa sababu ni mambo ambayo yanabakia kuwa ni mambo binafsi sana, hayawezi kuthibitika kwenye kadamnasi katika namna ya usayansi wa michezo. So mimi ukiniuliza nitakwambia hayo yanakuja kama machipukizi ya yale ambayo yanatokea kwenye matokeo ya klabu ya Young Africans.
Ndio.
Yaani kwa kupoteza dhidi ya Azam FC na kupoteza dhidi ya Tabora, watu hawaanzi kufanya analysis ya kimbinu na ubora wa timu, wanaenda kushughulikia ishu ya bahati.
Ya Tabora, yes.
Kwa mfano, Yanga wamecheza na Azam FC wakiwa wametoka kucheza na Singida Black Stars, sio?
Yes. Yeah.
Walipocheza na Singida Black Stars kule uwanja wa Amani, New Amaan Complex, Yanga waliupiga mpira mwingi na goli ikafungwa moja la Pacome Theodora Zouzoua.
Amani. Yes.
Ukiangalia performance ya Young Africans ilikuwa inakukatalia kwenye baadhi ya maeneo na kuna baadhi ya maeneo inakukubalia. Yaani kwa mchezaji, baadhi ya wachezaji nakwambia huyu mchezaji bado ana nishati, na ukija kwenye baadhi ya wachezaji nakwambia mbona kama hayupo kwenye ubora wake.
Yes.
Nakupa mfano, huwezi ku underrate ubora ambao ameendelea kuthibitisha Pacome Zouzoua, lakini huwezi ukamwongezea thamani ya credit mchezaji kama Aziz Ki kwenye michezo michache iliyopita, kwa sababu unaangalia ukianza ukitaka kumrate utagundua performance yake imefanyaje, imeshuka.
Yeah. Imeshuka, yes.
Wametoka kucheza mchezo ambao una intensity ya hali ya juu dhidi ya Singida Black Stars, wanakuja wakaja kucheza na Azam FC.
Ndio.
Azam ambao pia waliwapa Yanga mchezo wenye intensity ya hali ya juu, na katika mchezo huu kama uliangalia, uliona Yanga walidominate mchezo kwa maana ya kwamba walikuwa wanaweza kupishana na Azam FC na madhara wakati wote angeweza kufanyaje kutokea, lakini matokeo ya mwisho Azam akatumia vizuri nafasi ambazo wamezipata wakapata matokeo ya ushindi.
Ya juu. Kutokea, okay. Ya ushindi.
Kwa hiyo wametoka kucheza mechi dhidi ya Singida Black Stars, intensity ya hali ya juu. Wamecheza Zanzibar, wametoka Zanzibar wamekuja hapa, wamekuja kucheza mchezo mwingine unaofuata dhidi ya Azam FC, intensity ya hali ya juu.
Ndio. Ya juu.
Wanacheza na Tabora, Tabora ambao muda wao wote wa mchezo wameutumia kukaa nyuma ya nini? Nyuma ya mpira.
Ya mpira, okay.
Yanga na wamiliki mpira zaidi ya 70%, lakini nafasi ambazo wamezipata Yanga wameshindwa kuzibadilisha kuwa nini?
Kuwa magoli.
Kuwa magoli. Moja kati ya nafasi ni mkwaju wa nini? Wa penalty.
Wa penalty.
Kwa hiyo ukianza kuzungumza kwa nini wamekosa penalty, kwa nini hawajafunga magoli, unarudi kwenye siku za hivi karibuni tactically Yanga wamekuwa na struggle na kitu gani?
Yes.
Yanga ambao walikuwa wanawafunga watu magoli matano mangapi msimu uliopita, ilikuwa ni Yanga ambayo inakimbia sana kwenye njia za mpira na wanapokea mpira kwenye nafasi na wala sio kwenye miguu.
Okay.
Yanga ya sasa hivi wanapokea mipira kwenye miguu.
Miguu
Kwa hiyo timu yoyote ambayo itakaa nyuma ya mpira ikafanya man to man marking, Yanga kupita inakuwa ni nini?
ni changamoto.
Changamoto. Kinachotokea mpaka wanaanza kujikuta wanatengeneza nafasi kwa sababu ya ubora wa madaraja ya wachezaji wao mmoja mmoja, kwamba mchezaji kama Pacome anaweza akachukua wachezaji wawili akawapiga chenga na akaingia akatengeneza nini? Nafasi.
Nafasi
Lakini kwa mfano wangekuwa na madaraja ya kati alafu wako kwenye hii hali walionayo sasa hivi hawakimbii sana, tafsiri yake hata kutengeneza nafasi ingekuwa ni nini? Ni ngumu.
ni ngumu.
So badala ya watu kuanza kuanalyze team kwenye tactics na techniques, wanaanza kuangalia kwenye issue ya bahati, na actually unagundua si issue ambayo pengine viongozi wanaweza wakairaise sana kwa sehemu kubwa, itakuwa inanyanyuliwa sana na washabiki, kwa sababu washabiki huwa wanapatia mahali popote ambapo wachezaji na viongozi wanafanyaje, wanakosea.
Yes. Yeah. Wanakosea, okay.
Sababu nyingine ya pili ambayo tuliwahi kuizungumza hapa na narudia kuisema na nilisema nitaendelea kuisema kwa kuangalia kitu gani kinatokea, na hata kwenye kipindi cha kule Azam UFM kwenye ULive nilisema, na tuliwahi kumpigia mpaka simu Ally Kamwe, tukawa tunajaribu kumuuliza ni sayansi ya michezo inaeleza wazi mwili wa binadamu sio chuma.
Yes. Yes, you live.
Yaani mwili wa binadamu unakwenda kwenye climax yake, kwenye kutoa nishati kutoka kwenye misuli, kwenye vijichumba vya misuli, glycogen stores. Baadaye vinafika hatua mwili unahitaji kutengeneza nishati nyingine mpya, lakini nishati ambayo itatengenezwa kwa kupata mapumziko na sio kitu kingine chochote kile.
Yes. Yeah.
Sasa ukiangalia huu ni msimu wa tatu wa Yanga, msimu mitatu wamechukua ubingwa, sio? Wamecheza kwa intensity ya hali ya juu sana.
Ya juu.
Huu unazungumza wa kutafuta, wanatafuta ubingwa wa 4 mfululizo baada ya intensity ya mechi kimataifa, intensity ya ligi, intensity ya FA. Yanga wamefanya vizuri na wamepambana kwenye maeneo yote. Automatically kwenye sayansi ya michezo inakukatalia timu kufanya vizuri, kuwa na nishati ile ile kwa asilimia 80 au 75 kwenda juu kwa misimu minne mfululizo inakukatalia.
Ndio.
Lazima miili ya wachezaji ianze kufanyaje? Kurudi chini. Kwa hiyo kama unazungumzia performance kwenye sayansi ya michezo, Yanga wapo kwenye mteremko, wapo kwenye nini?
Yes.
Kwenye kupandisha.
Kwenye kupandisha.
Unanielewa ninachokisema eh?
Yes.
Yaani ukimwangalia Khalid Aucho amecheza sana, amekimbia sana misimu hii mitatu iliyopita. Sasa hivi anatakiwa apate mapumziko, mwili wenyewe unajitengenezea condition.
Ndio.
Aziz Ki amekimbia sana msimu uliopita na msimu wa nyuma yake mpaka ametengeneza hali ya kuwa MVP. Sasa hivi anatakiwa kufanyaje? Kuanza kushuka. Unazungumza wachezaji kama kina
Kina Dickson Job pia, yes.
Dickson Job. Kwenye kina Dickson Job angalau wanaweza kuwa na excuse kwa sababu eneo ambalo wanacheza hawakimbii kilomita nyingi. Yaani eneo la ulinzi hasa kwenye ma center back si eneo ambalo wachezaji wanakimbia kilomita nyingi. Goalkeeper si eneo ambalo wanakimbia kilomita nyingi.
Yes.
Kwenye maeneo ya mafullback, kama timu yako inatumia mafullback wanabadilika kuwa ma wingback, hawa watakimbia kilomita nyingi. Viungo watakimbia kilomita nyingi.
Nyingi.
Washambuliaji watakimbia kilomita nyingi.
Nyingi.
Na ndio haya maeneo ambayo unaweza kuangalia. Kwa hiyo ukiangalia fatigue ambayo anaipitia Aziz Ki, akistruggle kupambana na kuonyesha kwamba yeye ni bora katika kiwango kile kile, anapoteza accuracy. Ndio sababu ya kukosa pia paka mikwaju ya nini?
Ya penalty.
Mikwaju ya penalty. Na sio mikwaju ya penalty peke yake, hata conversion rate. Yaani mpira unaokuja hapa kuutani mguu na kuweza kupeleka pia kwenye wavu bado ni changamoto. Kwa sababu gani? Psychologically mwili unapishana, speed reaction inapishana na kile ambacho akili inafanyaje? Inataka.
Inataka, okay.
So Yanga walipaswa kufanya kitu kimoja kwenye dirisha kubwa ambacho walifanikiwa kwa nafikiri kwa mtu mmoja. Walipaswa kufanya usajili wa wachezaji ambao wana nishati, wenye madaraja makubwa, ambao watakuja kuwasaidia hawa wakati wanashuka, timu inaingia kwenye rhythm ile ile, kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao wana nishati ya kufanyaje ya kutosha.
Ndio.
Na hapo walifanikiwa kwa Duke Abuya, ambaye ukimwangalia ndio wachezaji katika waliosajiliwa ndio mchezaji unasema huyu nishati yake hapo kwenye eneo la katikati ya uwanja anaweza kupata kwa sehemu kubwa.
Abuya.
So ukiangalia Chama atakupa ubora wa kiufundi lakini nishati hawezi kupatia.
Yes.
Prince Dube atakupa ubora wa kiufundi lakini hiyo nishati hawezi kupatia.
Okay.
Jean Otos Baleke anaweza kujaribu kupa nishati lakini hajapata nafasi kucheza michezo mingi, kwa hiyo huwezi kumzungumza kwa sehemu kubwa sana, lakini kwa umri wake anaweza kupatia nishati ya kutosha ingawa ndo hajapata nafasi ya kucheza.
Yes.
Wanaobakia hawa wametumika misimu kadhaa, hawa wanaendelea kustruggle.
Ndio.
Utasema mechi gani ambayo inamkosa Maxi Mpia Nzengeli? Utasema mechi gani ambayo inamkosa mchezaji kama Mudathiri Yahaya? Ndio maana ukimchezesha Sure Boy anarudi kwenye piki angalau anaanzia angalau kwenye 45%, anatafuta kuipandisha piki yake. Lakini ukimgusa Maxi Mpia Nzengeli kutoka kwenye 75 anakwenda wapi? Inakwenda juu. Kwa sababu gani? Maxi, Mudathiri, Aucho wamecheza michezo mfululizo. Hao wengine walikuwa wako benchi wanaingia na kufanyaje na kutoka.
Na kutoka.
Wamemsajili Jonas Gerard Mkude. Yule hakupi nishati kusema kwamba sasa hivi ile balance ya timu kwa watu wanakimbia sana akupe kitu.
Yeah.
Hawezi kupatia. Atakupa tu ubora wa kiufundi na experience ambao wametoka nao kwa sababu amecheza mpira kwa muda mrefu.
Mrefu.
So Yanga kama walikuwa wanataka ku maintain na ku retain ile kasi walikuwa nayo na intensity walikuwa nayo, walipaswa kuangalia kwenye dirisha dogo la usajili wachezaji ambao umri wao pengine labda ni mdogo kidogo, au hata kama umri wao ni mkubwa, lakini ile nishati yao bado inaweza kurudisha kile ambacho kingekuwa kinapungua kwa hawa ambao wametumika muda mwingi. Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye uwanja wa Azam Complex na whatever. Hiyo inabakia kuwa ni imani ya mashabiki, lakini nikizungumza kwenye eneo la kiufundi, Yanga wanapaswa kujua, na wakifikiria uwanja huo ndio unaweza kuwasumbua, wanaweza wakahama uwanja na bado wakakosa ambacho wanakifikiria.
Ndio. Bana, tutazame sasa, maana umezungumza mengi na mazuri, na hapo inaonyesha kwamba uwanja sio shida. Shida iko wao wenyewe wakae chini, watafakari vizuri na wajue nini hasa ambacho wanaweza wakakitatua kiufundi.
Na ni uwanja huo umewapa ubingwa.
Yes, msimu uliopita uwanja wao nyumbani ulikuwa ni Azam Complex pia,
Uwanja huo umetumia michuano ya kimataifa na wamefanya vizuri.
na mabao mengi mengi walikuwa wanashinda.
Yamefungwa pale. Na
Kweli hapa kuna shida. Nini kifanyike brother Geoffrey Mwamnyanyi kwa Young Africans? Maana haya maamuzi ambayo wanakwenda kuyafanya, kama ikitokea wakayafanya, huenda akaharibu zaidi. Na ndio maana watu wanasema usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana wala ukiwa na huzuni sana. Inatakiwa ufanye maamuzi ukiwa uko 50-50, sio una njaa sana, umeshiba sana, lazima ukosee.
wala ukiwa umeshiba na una njaa sana. Jambo la kwanza lazima wafanye assessment, wasishughulikie matokeo ya matatizo, wakatafute tatizo ni kitu gani.
Yes. Okay.
Hiyo ni muhimu sana. Yaani wanaweza wakaanza kufikiria kumfukuza mwalimu haraka, wanaweza wakafikiria kuhama uwanja haraka kama ambavyo unaona washabiki wanazungumza, lakini kama hawajagundua tatizo ni nini, wanaweza wakapata shida.
Ndio.
Wanatakiwa kujua kwamba tatizo lipo kwenye msimu walionao, kwamba timu ina umbo la timu, lakini small details within a team zimeanza kuwaleta shida kwa sababu ya wachezaji kutumika sana kwenye misimu iliyofanyaje iliyopita.
Yeah. Niliyopita.
So mi naona solution ya Young Africans ipo kwenye dirisha dogo na wala sio eneo jingine lolote lile, kwenye dirisha dogo. Kwa upande wa Gamondi, mimi kwangu Gamondi ni mwalimu mzuri, lakini bado kwangu niliwahi kusema na narudia tena kusema bado hajafikia ubora wa kimbinu aliokuwa nao Nasri Nabi.
Yes. Bin Nabi.
Yaani mimi ukiniuliza Gamondi nitakwambia Gamondi ametembea kwenye platform aliyokuta imetengenezwa na Nabi.
Nabi. Yes.
Alichokuja kubadilisha tu ni namna gani ambavyo timu inatengeneza maumbo ya kuzuia na kushambulia tactically, lakini sehemu ambayo falsafa ya Yanga ilibadilishwa ilikuwa ni kwenye mikono ya Nasri Nabi.
Ndio.
Sehemu ambayo mentality ya wachezaji wa Young Africans kucheza kwa kutaka winning mentality ilitokea wapi? Ilitokea kwenye mikono ya Nasri Nabi. Na Gamondi amekuja akakuta vyombo vyote viko kwenye hali ya uimara. So kipindi hiki ambacho watu wanamaliza nishati, tunapaswa kuona sasa ubora wake yeye kama mwalimu anawezaje kutumia rasilimali ambazo zilikuwa ni ngumu kuweza kutengeneza mazingira sahihi. Nakumbusha hata Nabi alipokuja alikuta timu ambayo kidogo haiko katika ubora ule, na alipata shida kwenye msimu ule mmoja, wa pili akaomba kuendelea na akafanya usajili, watu wakafanyaje?
Yes.
Watu wakaklik.
Yes.
So ukichukua picha ya mwalimu Gamondi, mimi nafikiri kwangu Gamondi amekuwa bora kwa sababu amekutana pia na wachezaji walikuwa bora, na hiyo unawapa hongera, unawapa kongole viongozi wa Young Africans kwa kusajili wachezaji ambao walikuwa katika ubora mkubwa.
Yeah.
Lakini ukiniambia sasa hivi mimi kwamba shida ni ya Gamondi, nitakwambia shida ya Gamondi ipo tu kwenye mbinu, kwa sababu si mwalimu ambaye anabadilika sana kimbinu.
Yes.
Yaani unajua lazima atumie nishati, lazima akusukume kupitia pembeni, akuite katikati, akushambulie. Basi. Lakini ukimzuia kwenye haya maeneo kama timu haikimbii, manake anakosa plan B. Na mara nyingi sana nimemwangalia Gamondi kadiri ambavyo mechi ikiwa inaenda hafungi goli, ndivyo ambavyo anaua maumbo yake ya kimbinu kwenye kucheza. Yaani anaweza kujikuta kafanya substitution ambayo inafikiria zaidi kushambulia, alafu kujuma anakuacha wazi.
Wazi. Okay.
Actually hiyo inawakuta walimu wengi huwa wana risk, wanasema okay, wacha twende tukatafute goli kwa sababu sisi ni timu kubwa, lakini at least unatakiwa kuspare nguvu ya umbo kwa watu wawili au mtu mmoja ambao anasema ikitokea counter attack hapa sisi tunaweza tukazuia. So kwa mchezo kama wa jana, kwa ile hali ya kuwakosa kina Bacca pamoja na Jobu ilikuwa inamwathiri kwenye eneo la uzuiaji na imeathiri mpaka hata ubora wa Djigui Diarra.
Na Jobu.
Jana umeona kabisa kwamba kumbe kinachofanya pia Djigui Diarra anaweza kawa anapata clean sheet kwa sababu ya ubora wa safu ya ulinzi kwenye eneo la watu ambao wanakaa mbele yake.
Okay.
Unagundua pia, niliwahi kusema hapa Yanga hawana namba 6 pase, Khalid Aucho anatumika tactically kama namba 6. Anafanya hivyo kwa sababu ya ubora tu alionao. Lakini Gamondi pia alikiri siku za hivi karibuni kwamba anahitaji kupata namba 6 ambaye atakuja kufanya kazi ya kukaba kweli kweli.
Namba 6, yes.
So hata ukisema unataka kumzungumza Khalid Aucho kwamba jana hakuperform vizuri, utakuwa unamuonea tu, kwa sababu kimsingi kule nyuma hata ungekuwa wewe ni mwalimu, kuipanga timu katika ubora ule ambao ulikuwa nao uliozoeleka ingekuwa ni ngumu.
Ni ngumu, yes.
Hapa unakuja kwenye eneo la rotation, unagundua kama ukifanya rotation ya kutosha wachezaji wote wawe fiti, ndio utajikuta unaingiza wachezaji ambao hawawezi kupatia kile kitu ambacho wengine walikuwa wanakupatia kwenye first 11. So mimi cha kufanya kwa Young Africans ambacho nafikiri kinaweza kikawasaidia ni kutulia, kufanya assessment, kujua tatizo na wala wasishughulikie matokeo ya tatizo.
Ndio.
Lakini hasa naona mwarobaini upo kwenye dirisha dogo.
Dogo.
Watafute wachezaji ambao wana nishati na wana ubora, waje kuongezeka kwenye kikosi bila kuogopa kuriski chochote. Majina sio wachezaji waliosajili na nini, watafute wachezaji ambao watakuja kuingia kwa ajili ya kufanya timu iwe hai tena.
Ndio.
Yaani sasa na kusema umetengeneza juice, umezidisha maji. So tafuta matunda mengine ya brendi pembeni hayo mazito, alafu ongezea pale ili ile juisi ambayo ni kubwa nyingi sasa ikae katika ubora wake.
Ubora wake, okay.
Usema sasa jamani nishaweka hapa, niache tuende mwisho wa msimu, wanaweza kujikuta hawafanikiwi kwa sababu timu ipo kwenye mteremko.
Kwenye performance kwa sababu ya misimu mitatu iliyopita wametumia nguvu kubwa na wamefanya kazi kubwa sana.
Ndio hivyo ndivyo ambavyo brother Geoffrey Mwamnyanya anaiona klabu hiyo ya Young Africans na maamuzi ambayo yanazungumzwa chini kwa chini ya kwamba huenda Azam Complex ndiyo kikwazo cha wao kutopata matokeo mazuri kwenye michezo ya hivi karibuni. Nini kifanyike? Umepata kusikia pia maoni yake mazuri, lakini na wewe pia unaweza ukasubscribe ili uwe mwanafamilia haswa, lakini pia unaweza sasa na wewe ukatoa maoni yako, nini hasa ambacho nakiona kwenye klabu hiyo ya Young Africans. Mimi naitwa Nicholas John, nguvu kubwa tunapewa na Jaba Air Solutions International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao, kwa maana mzigo wako unafika kwa wakati ndani ya siku 3, siku 4 mpaka siku 5. Fanya maamuzi papo, upokee mzigo wako chap. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Kwa heri.